Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama an-najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa bi'idhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa ba'd. Waislamu, aya ziko nyingi sana zinazohusiana na ubora wa ilmu. Elimu ni kitu muhimu sana. Elimu ina fadhila, na ninathubutu kusema kurejea maneno matukufu, man talaba ad-dunya fa alayhi bil ilmi, anayetaka maisha ya dunia asome, awe msomi, awe na masters ya kibiashara, awe na PhD, awe na magister, awe na shahada, CV zake zioneshe kama ni dokta na kadhalika. Lakini si hivyo. Waman talaba al-akhira fa alayhi bil-ilm, hata anayetaka maisha ya kiakhira asome. Waman arada fihima, na anayetaka yote mawili, aishi vizuri duniani na akhira, kwa hakika asome. Sasa hapa kwa maneno haya ya Sina Rasulullah inatuonesha wazi hatupaswi kubagua elimu. Kuna baadhi ya maahadi zingine za kidini utashangaa, wao huona elimu ya dunia ni elimu mbaya, ni elimu ya bid'a, ni elimu haifai. Huo si usawa. Usawa ni hunu, usawa ni huu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu dhalatul mu'min, dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokiokota fahuwa ahaqu biha, basi kwa thamani yoyote akichukue akipokee. Sisi yatakikana tutafute elimu hata mpaka katika midomo ya nguruwe, tusome.
Jiografia, hisabati, historia, udaktari, ualimu, watu kwa hakika. Na mtu akikunyima elimu kwa hakika anataka kufanya mtumwa. Tusidharau elimu, tusomeshe watoto na sisi watu wazima tusome. Inna ma'arakata al-yawma ma'arakatul ilmi, ama vita vya kileo ni vita vya kielimu. Elimu na walimu waheshimiwe. Yakadu almuallima an yakuna rasula, mwalimu alikaribia kuwa mtume. Kwa hiyo nasema mtu yeyote ambaye ni Muislamu lakini hataki kusoma sekula bado hajafahamu, bali Uislamu hizo elimu zote za sayansi kwa imani yetu na historia tunavyoiona zote zimetokea kwetu sisi Waislamu. Naam. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa arda aliuliza, elimu na mali bora nini? Akasema alilmu afdalu min mali, na mali kwa hakika elimu ni aula, kwa sababu innamal ilmu warathatul anbiya. Sayyidina Ali aliuliza swali hili lakini likawa na majibu mengi. Elimu na mali bora nini? Akasema alilmu warathatul anbiyai wal mursalin wal mal warathatu Karun wa Haman. Elimu ni urithi wa mitume na manabii, lakini mali ni urithi wa kina Karun na kina Hamana. Naam. Kisha elimu na mali, elimu bado ipo juu kwa sababu alilmu yaharusuka walmal taharusuhu, elimu inakulinda. Akipita president, rais, amiri, kiongozi, utakuta huku na kule ving'ora vikilia, doria, kwa sababu wamekubali kile kichwa kina elimu kinaongoza nchi. Kwa hiyo kwa kile kichwa wanakilinda. Alilmu yaharusuka, elimu inakulinda. Walakin mali taharusuhu, mali unailinda wewe, japo utaweka nyaya za umeme, security, utaweka mbwa, utaweka askari, na we mwenyewe kwa sababu una mali utakaa na pisto ndani, bastola, unalinda mali. Kwa hiyo mali utakuwa mtumwa wa kuilinda, lakini elimu itakulinda. Bado elimu imekuwa ina thamani ya hali ya juu sana, ndugu yangu Muislamu. Lakini bado elimu ina aula kwa sababu alilmu yazidu biinfaq walmal yanqus biinfaq. Elimu ukiitoa inaongezeka, ukitoa wadhi, ukifundisha watu, wewe mwenyewe ndo una make revision, mutala, unafanya muraja. Kwa hiyo elimu ukizidi kuitoa unazidi kuwa attentive, unakuwa stronger, unakuwa mzuri, unakuwa zaidi ya hapo. Lakini mali ukizidi kuitoa inapungua mali, ukizidi kutumia inapungua mali. Kwa hiyo bado elimu imekuwa ina ubora sana sana, ndugu yangu Muislamu. Walakin bado elimu ina utukufu zaidi, kwa sababu elimu ukiwa nayo unaitwa mkarimu, unaitwa mnyenyekevu, unaitwa mtukufu. Lakini ukiwa na mali unaitwa bakhili, unaitwa mkorofi, unaitwa kisirani. Kwa hiyo bado elimu kwa kweli ina fadhila kubwa sana.
Lakini pia vile vile daiman wa abada, mali unaishi ukiwa unahofia isiishe mali, unahofia muda wote, lakini elimu haiishi. Hata kama inshallah kheri umemtengenezea mtu nyumba ukamtilia wiring, akakudhulumu kwa ile pesa ya wiring, mwisho utafikia kusema kanidhulumu pesa, lakini hajachukua ujuzi wangu, hakudhulumu elimu yangu. Kwa hiyo ujuzi tumia utakavyo, hauishi, na huna pressure kwamba sasa hivi sasa elimu yangu inaisha. Lakini mali wangapi wamekuwa wa juu, baadaye ameteremka, amekuwa maskini tena. Na hata ukikaa daiman, kila mmoja hata awe trilioni multimillionaire, muda wote anawaza mali itaisha. Lakini ukiwa na elimu, japo hata ya kuhifadhi Qur'ani, japo hata ya darasa la 7, japo hata ya form 2, ya O level, ya university, huna pressure kwamba one day yes, elimu yangu itaondoka. Elimu hiyo, elimu haiishi. Naam. Lakini bado mwenye elimu atazidi kuwa juu sana, kwa sababu mwenye mali siku ya Kiyama atahesabiwa kuanzia senti 5, shilingi, noti, pene, dora, frank, kila kitu atahesabiwa. Pauni atahesabiwa, Kenyamani atahesabiwa. Kwa hiyo tajiri siku ya Kiyama atakuwa na hesabu, lakini mwenye elimu yeye atawaombea shifa watu kwa elimu yake. Allah, muona ubora wa elimu wa Islam. Lakini siku zote mali jinsi ilivyo, tumitul qalbi, inaua moyo, inasababisha mtu akawa na qaswatil qulub, moyo mgumu. Ile mali inaua moyo kwa sababu muda wote inaingia moyoni, inaingiza mapenzi ya vitu vya ajabu, na pengine kwa mali hiyo ukafanya matendo machafu, moyo wako ukawa mweusi. Walakin alilmu yunawwiru alqalb, lakini elimu inautia nuru moyo. Inatia nuru moyo, muda wote moyo unakuwa hai. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Mola mwenyewe anasema si vinginevyo, innama adatu hasli, watu wa nahau mpo, si vinginevyo wala itakavyokuwa. Wenye hofu ya ukweli kwa Allah ni wasomi, ni wajuzi, kwa sababu mjuzi hata akiteleza anajua atubie vipi. Unaweza ukafanya jambo kubwa, kumbe faida zake ndogo, sababu una elimu. Lakini mwenye elimu hupita shortcut tu. Elimu. Na kuna elimu zingine ni faradhi kuzisoma, hasa elimu za dini pia. Ufikiri wewe ukisoma elimu ya dini umekosa kitu? Haya, mbona sisi tumesoma elimu ya dini lakini inatukomboa kuanzia maisha ya dunia pia. Ni kujiseti tu na elimu yako na kumtegemea Allah, lakini manijtahada wajada, anayejitahidi atapata, atapata. Kipindi tunasoma sisi, alhamdulillah, wenzetu wakaendelea usekura masekondari makubwa, sisi tukawa tunapiga huku na huku tunasoma dini, kwa sababu hatudharau elimu. Tunasoma elimu za dunia na wao, na tunasoma elimu za akhera, wao hawasomi. Ikaonekana wao watafanikiwa kwa sababu walimu wa madrasa ni wakali, kwa hiyo tutakuwa sisi tunafeli, tunafikiria walimu wa madrasa tu, na ikaonekana tunabebesha vichwa vyetu vitu vya ajabu. Kumbe tahfidhi za Qur'ani hizi, kuhifadhi mijalladati, kuhifadhi maneno ya Allah yenye nuru. Jambo la mwanzo kwa kusoma kwetu vile Viarabu, Zile lafudhu zetu za kikabila kwanza Allah akaziondosha, tukawa mafasaha wa lugha ya Kiswahili. Lakini pia hata masomo ya kisekula ikawa ni usahali. Ukiingiza kwenye hisabati kweli uko sawa, ukiingia kwenye Kiingereza alhamdulillah si haba. Sababu Kiarabu ni kigumu zaidi ya hivyo, na hatujatakasusi sana kwamba tuchimbe ipasavyo, lakini tungechimba kwa ile fahamu na baraka. Ukisoma elimu ya dini unatia baraka ubongo, ubongo unabarikiwa kwa sababu walikuwa wakisomeshwa manabii. Tungetakasusu tungekuwa wakali kuliko wao. Na leo hii tunaangalia mwisho, wala nablu akhbarakum. Mwisho tumeona wale tuliokuwa tukisoma nao skuli, wao hawakusoma dini, wakaona ni vitu vya ajabu. Leo hii wao ndo wanatusikiliza sisi sasa. Sisi tuliokuwa huendi shule, kwanza unapita chuoni, na ukitoka shule wenzio wanaenda kucheza futbola, wewe unakwenda tena madrasa. Tumeona faida zake. Hata hii nafasi ya kameramani si nafasi kubwa hivyo, lakini pia si ndogo. Sababu ulimwengu unasikiliza, unapenda. Wao fursa kama hizi hawapati kwa sababu hawakupitia katika zile ilmu za kidini, na wakipata fursa hizo wengine labda waimbe muziki au wawe wasanii, lakini sehemu kama hizi ni sehemu za heshima. Wako watu wanaonekana wanang'ara katika jamii, ni mastawa na majina makubwa, naam. Lakini hata wale wanaowafurahikia na kuwapenda, biashara inaishia pale pale, kuwaona kuwapenda tu basi inatosha, kuwapenda tu, lakini haiko hata mmoja tayari kwamba msanii fulani, mwimbaji fulani nimpe binti yangu. Kwa nini? Anamjua ni mshenzi, anaweza akamfanyia machafu, anaweza akamfanyia liwati, na hana shaka pengine huyo msanii ni mwathirika, hana wasiwasi, hamwamini, ila anapenda tu nyimbo yake, toni yake ni mzuri akiimba. Lakini ukiwa na elimu ya dini ukawa unazungumza kwenye social media kama hivi, basi kila mstaarabu anakupenda, na si kukupenda, kama itatokea fursa ukampata mwanawe anakupa na 100% anajua hapa mwanangu atakuwa amefika, akose yote ya dunia, lakini ataishi vizuri kwa sababu ataishi na mwalimu. Na ndo kweli maisha ya mashehe ni kupendwa. Tunapendwa ndio kwa sababu ya uadilifu, na Mungu atuzidishie. Na elimu hizi zinakuwa zina baraka. Naam, unajua vitu vingi, ubongo unahifadhi mengi kwa sababu ya hizo elimu. Kwa hiyo wasia wangu, namsikitikia mzee ambaye juhudi yake hakumuingiza mtoto wake madarasa. Asomeshwe mtoto, asomeshwe na elimu zingine, elimu zote zisomwe, lakini ya dini naifadhilisha zaidi. Kwa hiyo mali inaua moyo, lakini elimu inatia nuru moyo. Lakini daiman elimu inazidi kuwa bora, kwa sababu mwenye mali introduction yake, introduce yake, utambulisho wake, ana kiburi na majivuno, lakini mwenye elimu ana unyenyekevu na tawadhu. Na hivi ndio ilivyo. Huwezi kumkuta mtu wa elimu akajibu maneno ya kashfa, maneno makali, lakini bosi anatukana, bosi anapiga watu, anafukuza watu, bosi anafunga mtu na mali zake. Naam, naam. Kwa hiyo mali ni njema, lakini haina ubora mbele ya ilmu. Mbele ya ilmu kuna watu watatu: kuna tajiri, kuna kiongozi, kuna msomi. Namba moja yao ni msomi. Kosa uongozi, kosa mali, lakini usikose elimu. Na kama wewe utapata mali huna elimu, hiyo mali inaweza ikakutesa sana, kwa sababu hutokula peke yako mali yako, hutokula peke yako mali yako.
Lazima umtafute msomi akuoneshe jinsi ya matumizi ya mali, sawa hujui. Lakini pia ukiwa kiongozi kama huna elimu, kwa kweli utaaibika sana katika uongozi. Lazima umtafute mwenye elimu, lazima umtafute mwenye elimu ili akuweke sawa, akufundishe uongozi. Lakini ukipata elimu, huyu kiongozi atakuja mwenyewe kwako, huyu mwenye mali atakuja mwenyewe. Na washangaa tu baadhi ya wasomi wanadhalilika kwa mwenye mali na viongozi, sijui amepatwa na kitu gani. Lakini wewe mwenye mali, kama Mwenyezi Mungu atakupa uongozi, wewe mwenye elimu, Mungu akakupa na uongozi na akakupa na mali, huhitaji msaada wa yoyote, kwa sababu uko fulu na kila kitu unakiweza. Elimu Waislamu, Mwenyezi Mungu atubarikie elimu. Allahumma zidna ilman warzuqna fahama. Mwenyezi Mungu tupe elimu na uturuzuku kufahamu, na hakuna kusoma mwisho. Kusoma ni kuanzia kuzaliwa mpaka kuingizwa ndani ya mwanandani. Asiridhike mtu kwa kupata vitabu viwili vitatu, bado kusoma ni muhimu. Kuanzia nyie wasikilizaji na hasa hata huyu mzungumzaji, watu wasome. La aibu fi masala, na usichague pa kusoma. Kusoma hakuhitaji aibu. Popote unapopata elimu lazima utabarikiwa, utakuwa mnyenyekevu. Mara nyingine sisi tumetoa matibabu, so tuliyasoma, lakini mtu anaweza akaoda zile tiba zisifike kwa haraka, lakini akatoa maneno makali, anashindwa kuelewa kuna emergency, usafiri unaweza ukaleta tabu kidogo, moja kwa moja akahukumia na maneno mabaya, kwa sababu hana elimu. Nyie matapeli, sisi ni matapeli. Lakini isitoshe akaingia kwenye kukomenti, nimelipa hela hizi, na pengine kalipa shilingi 500 ya Kenya. Allah, anasahau kuna wenzia wanaagizia mamilioni, lakini hatumlaumu. Ataongea maneno makali makubwa, lakini kwa sababu hatuna elimu, lakini tuna harufu ya wenye elimu na tunaiga yale maisha yao. Tutafanya tawadhu, tutajishusha sana, tutamtaka radhi, tutamtumia mzigo wake, na mara nyingine tukamrejeshea kwanza ni ile gharama yake, na dawa baadaye akaikutia. Baadaye anajilaumu sana, kisha atukana, wala hana haja ya kusema huyu pengine ni mzungumzaji wa Kiislamu, tumpe heshima yake, atatoa kashfa zote. Ndio Mungu kaomba hivyo. Sasa ukiwa na sifa ya kiilmu kidogo utakuwa na tawadhu, lakini ukikutana na tajiri daima na atasifika kwa ukorofi. Ukimkorofisha katika biashara hawezi kuwa mnyonge, mtapelekeshana na atakufanya vibaya. Nilikuwa napita tu kugusia masala ya kiilmu, na hayo ni masali aliyouliza Sayyidina Ali na akayajibu, na Mtume mwenyewe asema ana baitun min alilmi wa Ali bab, mimi ni nyumba ya elimu, mlango wake ni Ali radhiyallahu ta'ala anhu arda karrama Allahu wajha. Sayyidina Ali alikuwa na ilmu, elimu kubwa sana, na mwenyewe anasema atakayenifundisha masala moja au herufi moja, niko tayari kwake niwe mtumwa, inshaa an yu'tikani wa inshaa, akitaka niache huru au aniuze, niko tayari kwa yote hayo. Waislamu, na dawa mbili, na dawa moja inaitwa araqa. Araqa maana yake ni jasho, na dawa nyingine inaitwa mastura. Hii mastura watu wa nahau wanasema ni jamu muannasi salim, muannathi salim. Masturati ni wanawake, lakini si kwamba humo ndani kuna wanawake, yani ni dawa lakini inahusiana na wanawake. Na hii araqa ni jasho, lakini tunakusudia kuna kitu kinachohusiana. Hii dawa ya kuliani kwangu Ni dawa nzuri zaidi ya kutoa harufu mbaya mwilini, kukata jasho baya, hukupamba na harufu nzuri. Kuna baadhi ya watu matatizo ya kiafya pia wana jasho mbaya inanuka, na hii ni changamoto. Kikaa kwenye daladala kwa pale inatoa harufu sana, kifanya kazi na wenzio wanakukimbia. Lakini pia hasa ndani ya ndoa ni changamoto kwa kweli. Chumbani kunahitaji harufu mzuri, kwa sababu watu hunusa, na neema ya pua inabainisha harufu nzuri na harufu mbaya. Sasa pale ambapo una harufu mbaya, mwenzio atakukimbia, na haya ni maradhi yako. Tulitengeneza dawa hii kipindi cha nyuma, tulifafanua mchanganyo wake kwa kiasi, lakini imechanganywa vya kuchanganywa, dawa mzuri sana. Pale unapooga ni kufungua kidogo tunakupaka makwapani, alhamdulillah, unakuta ile hali yako ya jasho kali mwilini inatoweka. Kwa hiyo kadawa haka tunako, ukikahitaji insha Allahu taala unaweza ukaja Dar es Salaam Buguruni Rozana hapo, kwa sababu ofisi yetu iko ndani kidogo, basi piga simu utafuatwa na vijana insha Allah. Araq. Lakini delivery inafanyika popote ukatumiwa ulipo ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Lakini bado nisisitize, nisisahau, hii dawa hata vitu vya Kiislamu ndo vimeongeza, ambavyo pia Mtume amevitaja, ikiwemo miski na vingine, shabu wa harumajara. Kwa hiyo bado nisiseme tu hii dawa mkajua imetokea kwa mzee fulani. Bado inahitaji kupromo dini yetu ya Kiislamu kwamba Uislamu uko fulu. Unajua raia wake watakuwa na matatizo, basi pia tumepata tatizo la harufu mbaya. Upande wa pili, hii masturati nayo inahusika na harufu, lakini hii huleta harufu mbaya, hutoa harufu mbaya ukeni, huleta harufu nzuri ukeni, hurudisha uke ule uliotanuka kidogo. Sasa hii dawa jinsi ilivyo hii, ni kweli kuna baadhi ya watu wana matatizo ya kutokwa ovyo ovyo na maji sehemu za uke, kina mama, lakini pia wengine wana tabia ya kutokwa na harufu. Tena mashallah, kuna mwingine hakuna harufu hata kidogo, huyo ndo anayetakiwa. Sehemu hizo bila kutoa harufu inawezekana. Na mtu anaweza akawa na tatizo lile la harufu hata akikaa tu sehemu za public press, watu wanamsikia, kwenye basi wanamsikia, kwenye chumba unamsikia, mpaka watu husema wanawake wananuka. Wanawake hawanuki. Kuna sifa moja muhimu, sifa ya kujitambua na kujishtukia mwenyewe. Yatakikana sana mtu ajipambe, asionekane mchafu wa macho, asiambiwe na mwingine kinywa chako kinatoa harufu, unanuka jasho, asifikie hivyo. Hasa vitu kama hivi ukiambiwa ndani ya ndoa vinaua moyo, na mumeo akishaanza kukufikiria katika hali hiyo, baadaye moyo wake kuurudisha tena, kazi yake ni ya hali ya juu sana. Kwa hiyo dawa kama hii araka ya jasho, matumizi yake naona hivi, baada ya mimi kuifungua imekaa mithili ya unga, inanukia yenyewe pia mpaka hapo. Ukiwa umetoka kuoga unachukua kiasi kidogo kama hivi, tap, unapaka kwenye makwapa yako tu kidogo tu kama hivi, tosha araka hiyo. Ama hii ya kina mama ya kuweka sehemu hizo, unawekaje? Hii inakuwa hivi, inakaa muda mrefu kidogo, ndani ya masaa 4. Yenyewe iko kama hivi, inanukia sana mashallah. Umeiona ilivyo? Hichi ni kijidawa kimechanganywa sana, nilishakutajieni material yake yaliyochanganywa siku ile. Mkirejea kaseti za zamani mtaiona hii mastura. Sasa humu ndani ndo imefungwa dawa. Kwa hiyo mwanamama anaingiza sehemu yake ile, lakini anaweka emergency ya ikamba. Hii kamba ni ngumu, haikatiki. 4 saati, masaa 4 unaweka, Alhamdulillah, inanyonya uchafu wote wote wote, utakuwa mzuri sana mashallah. Tumia hii, muhimu sana. Ikishanyonya ule uchafu wote, baada ya masaa 4 unavuta hii kamba yako unaenda kutupa. Utajihisi mwenye kuwa mkavu wa wastani, maji ya ovyo yatatoka na utahisi kuenjoy. Barakallahu fik. Ni maradhi mabaya, ni maradhi ambayo hayafai kueleza sana. Tunaeleza kwa sababu hakuna njia, lakini tunapata tabu kwa sababu alhamdulillah tunajua hata watoto kidogo wanapenda kufuatilia vipindi vyetu. Sasa hatutaki akiwepo mama apate tabu kuangalia baadhi ya vipindi vyetu pamoja na watoto wetu, japokuwa hakuna haya katika masala, lakini toshekeni na hayo matumizi inshallah. Lakini pia yameandikwa kwenye chupa, pia utachukua boto yako hii utasoma hapa matumizi na hapa vidawa vidogo, na gharama zake ni nafuu vile vile, japokuwa tunatamani kukupeni bure, na tushasema kipindi cha nyuma, kila dawa tutakuelezeni, mkishaikubali ikikufaeni tutakufundisheni. Juzi nilielezea dawa ya dhaifu jinsia, jinsi ya kuitengeneza na kuichanganya. Watu wengi sana wamenipigia simu, imeonekana faida imepatikana. Na hivi sasa tutaingia dawa ya amradh batnia, ile dawa ya madonda ya tumbo na ya moyo. Kwa sababu mshaitumia na hii mmeikubali kweli kweli, alhamdulillah, haijamwacha mtu salama, ila imemponya. Nitakupeni formula yake. Ninachohitaji kwenu nyinyi ni dua. Napenda kuishi maisha ya kumtumaini Mungu, sipendi kumtegemea mwanadamu. Napenda sana kumwomba Allah, kwa sababu nimeona zile dua ninazowaombea wenzangu hakika nami zinanifaa sana. Kwa hiyo pia nikuhitajie na wewe uniombee dua. Kila zuri utakaloliona linafaa, kubwa zaidi ni dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Akasema Mola wenu niombeni nikuitikie, na wenye kibri ya kuomba wataenda motoni. Kwa hiyo nadu Allah, tumuombe Allah na sisi tuwe muqinuna bil ijaba, tuwe na yakini kwamba atatuitikia maombi yetu. Baada ya kipindi hiki kifupi, Waislamu, nirudie kusema zingatieni umuhimu wa elimu, lakini pia wasia wangu wa pili, tumieni tiba za sunna, tiba zilizoelekezwa na Uislamu wetu. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.